What's up my people, yapo fresh kabisa popote ulipo, usio make sure umesubscribe bwana, utakuwa umefanya unyamwezi mwingi sana, usio bwana. Sina story nyingi mzee baba, kuna jambo moja tu ambalo limenileta kwake kama kaa.
Niko poa.
Nishe vipi?
Namshukuru.
Sana.
Yes.
Harakati nini?
Tunamshukuru.
Kwenye acoustic ambayo mmekuja kuifanya leo, hujaongeza jina au vipi?
Ah, sijaongeza.
Hujaongeza jina.
Sijaongeza.
Au sio? CEO Grand Music.
Yes.
Nyimbo nyingi sana na Hubi Mdadas ndio njia ya kumpromote au kuna connection yoyote ambayo mnaitengeneza?
Niseme tu connections zinafuatanaga na mtu kama kwa mazoea ninavyoishi na nini. Yes, ni mtu wangu wa karibu sana Dogo Zuu.
Nani aje kuhusiana na upande wa pili kule kwenye kazi ya ile Tanda le sawa ambayo alifanya Wasijo Keys akimshirikisha mwanetu wa Fahida ambaye ni Follow Bugatti pamoja na Yellow Bill sawa. Kwenye verse ya Follow Bugatti alisikika kapteni mle, sijui kama kipande hichi ulikisikia.
Bro, mimi huwezi ukanisikia jina langu au jina langu sehemu ya hauwezi kusikia mtu kwenye wimbo wangu jina lake. Lakini mimi utasikia kwenye watu kwenye ngoma za watu wananitaja. Kwa hiyo waga mimi namshukuru Mungu sana, waga napenda kwa sababu bro wakiimba ile ngoma wananiimba mimi mle ndani. Kwa hiyo nashukuru Mungu sana.
Labda ni nukuu alichokiimba mle sawa. Alidai kuwa eti buibui nifunge macho kapite, walai ni adui kanakojiita ka kapteni. Okay, maneno kama haya yalisikika kwenye ile ngoma, labda una lipi la kumwambia kupitia Alobo Vibes TV?
Ya, tuseme kwamba niseme kwamba ni maandishi ya kitoto sana. Maana mimi nikisema niandike siwezi nikaandika hivi. Alafu nikisema kwamba nampelekea mtu ujumbe siwezi nikafanya hivi. Kwa sababu bro mimi waga naepuka sana kumtaja mtu kwenye kazi yangu. Bro, uweze kumkuta Diamond amtaja mtu. Kwa hiyo mimi nachukulia kama Diamond. Kwa hiyo wazungumze tu nipo bro.
Yes.
Yes. Kwa hiyo kuna Diamond mrefu na kuna Diamond mfupi Nyagomeni. Yes.
Na mimi leo tutaishi kwa muda mwingi sana hapa, ile kwa mpaka mwisho ambapo mtafunga shooting ya siku ya leo sawa. Yes. Labda nisikuvutie sana muda nini, nikuachie kitime upate makeup vitu kama hivyo. Na ni vipi kuhusiana na issue ambayo inaendelea kwa kitaa, wana wanadai kuwa ile Babel Salon pamoja na Babel Outfit ni mali ya mtu, ni vile wamekutaifisha nini kama njia ya promotion, lakini kuna mtu anaripoti pesa kwa kikopoa.
Unajua ukifanya kitu kikubwa na watu hawaamini kwamba wewe ndio unaweza kukifanya, lazima watu wazungumze hivyo. Lakini hawaamini kama vile vitu ni vya kwangu, kwa sababu hawaamini kwa muziki ambao naufanya kama unaweza kaniingizia zile hela. Hata manager ambao ananimiliki mimi hawaamini kama ni vya kwangu.
Yes.
Ina maana tunatakiwa tuishi hivi kwa sababu gani? Mimi nilimpambana bro. Sasa hivi na miaka kama mitatu niko kwenye kazi ya muziki.
Yes.
Alafu nitoke sina hata baiskeli brother. Nafanya nini? Alafu tena Nyago macho matatu. Kwa hiyo niwekeze ile kwenye macho matatu alafu nisiwe na vitu kama vile bro. So unaona kama akili haipo. Macho matatu yangu bro sijapewa. Macho matatu yangu nimenunua mwenyewe. Na nafikiri hata video nilipostigi mwenyewe nikaonesha watu. Kwa uwaga nawekeza hela yangu kwenye kazi yangu.
Okay.
Mimi mwenyewe kwanza. Na watu wangu najua huyu shabiki yangu atanipa hela na mimi najua mimi uwaga bro sichukua kwa sababu shabiki akinipa na hapo napagawa, hey, amenipa hela. Hamna.
Yes.
Natulia bro, naangalia nini cha kufanya ile hela ilete hela nyingine.
I'll say.
Ndio maisha yangu yalivyo. Kwa hiyo kama wao waga wanatumia hela kivyovyote wanajisikia, mimi siko hivyo bro, na familia kubwa. Kwa hiyo Babel Salon, Babel mimi najua hapo kwenye majina ndio kinawachanganya. Babel ni brand yangu mwenyewe, tofauti na Kirui. Ni Babel ni brand yangu. Nimetengeneza mwenyewe na naipambania mwenyewe. Kwa hiyo wakiona kwamba Babel hata sasa hivi, hata kwenye hii ngoma ambayo tunaifanya sasa hivi kuna logo ya Babel itakuwa inaonekana mle ndani. Na kuna nguo za Babel zinakuja za nembo ya Babel.
Okay. Nakuja. I'll say.
Yes. Bimbe boy brand bro.
Yeah.
Kwa hiyo watu wategemea tu vitu vingi, sema tu walifikiria kwamba Nyago nikifungua itakuwa Kirui Salon. Kirui na bro, tunatakiwa tu tuna mipaka. Sio kila kitu tunafanya kwa sababu ya hapa. Ile Babel bro itanipeleka duniani. Kwa hiyo kitu cha duniani natakiwa nitafute jina ambalo lina akili, nimeenda kisomi zaidi. Sio nafungua tu kitu na jina la Kirui bro. Bisoshi.
Yeah.
Sasa Mtanzania ukija kumwambia bisoshi ndio nini?
Yes.
Natakiwa tu utafute kitu Babel. Ah, Babel, Babel, Babel nini?
Yeah.
Kama African Boy, Babel, Wasafi TV.
Okay.
Kwa hiyo tu tunafanya vitu kama hivi.
Vitu kama hivyo, sio?
Yes. Kwa hiyo kikubwa nitakachowaambia tu Nyago waga sio muongo na sitakagi kuwadanganya.
Yes.
Mali ni ya Nyago halali. Na siku akisikia tu kwamba Nyago yule mtu ambaye yule ambaye yupo aje comment hapo chini kwenye comment kwamba mali za kwangu.
Yes.
Yes, nitamjibu yes.
I'll say. Lakini in back days Bimdada ambaye ni Shani Bebe Star aliandamwa sana kwenye mtandao wa Instagram baada ya wewe mwenyewe kuposti picha yao, okay, ya Star Girls kwenye page yako ya Instagram, sawa. Wana wengi walikuja waka comment different sana, labda kwa upande wako ulipokeaje?
Ah, Shani kwanza ni star. Mimi nikimposti Shani waga na sichukuli kama mke. Baya mposti kama star. Kwa comment yoyote mimi nashukuru Mungu tu. Watu mimi napendaga mtu azungumziwe. Ndio kama anavyozungumziwa kila muda bro, nasikiaga raha sana. Na ndio kama ulivyosema tu kwamba amenitaja kwenye ngoma. Mimi nashukuru bro.
Okay.
Wewe hadi mtu akae kwenye verse na kufikiria wewe ni jambo kubwa.
Ni jambo kubwa. Au sio?
Yes, inatakiwa mshukuru Mungu bro. Yeah.
2023 na mambo mengi, labda Nyago kama Nyago au tuseme Kirui Bisoshi mmejiandaje? Maana tunaelewa kuwa kila mwaka ni vita.
Yes, kama kila mwaka ni vita, lakini mwaka huu unaona kama kutakuwa na utofauti mwingi sana cause maisha yanaenda haraka. Alafu tuna kazi nyingi ambazo tumeziandaa, Kirui kama Kirui, Nyago kama Nyago, Young Rula kama Young Rula, KD kama KD. Kwa hapo vita vitakuwa vikubwa kwa sababu tuliona tunawapa watu uhuru wa kufanya kazi zao wenyewe, wakawa wanajigamba, oh, mimi nafanya kazi mwenyewe bro. Ngoja sasa tuachie mawe ya kila mtu mwenyewe afu tuone nani atatoboa.
Au sio?
Yes.
Asante sana kwa muda wako.
Yeah, asante bro.
Bana, asante sana kwa wewe ambao ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Ni Mwanamboka _255 kwenye mic. Bye.